Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Wapendwa taifa la Mungu, ni Dominika ya pili ya Majilio. Tunamkaribisha sana Baba Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma katika adhimisho la misa hii takatifu, katika lengo letu la kwanza kuanza mwaka wa masomo, lakini lengo la pili kwa ajili ya ndugu zetu makatekista wanaohitimu ambao walifanya masomo kwa muda wote huo, na leo kanisa linashuhudia na litawatuma kusudi wakafanya yale ambayo wamefundishwa na ambayo pia wanaamini, na hii wasaidie wale ambao wapo kwenye masomo bado ya ukatekista na wale ambao hawajajiunga, basi mjiunge, kwa sababu kanisa linahitaji makatekista wengi kwa ajili ya huduma katika kanisa. Lakini jambo jingine pia ni kumshukuru Mungu kwa kufika chuo salama na kuendelea kumwomba Mungu ili mkao wenu nyie wanachuo hapa shuleni, hapa chuo, hapa chuoni, basi ukawa heri na baraka. Kwa hiyo tunaomba ulinzi na maongozi ya Mungu katika mwaka huu wa masomo. Sambamba na hizo nia mbili, kuna nia hapa. Anamshukuru Mungu kwa kumuongoza kaka yake Francisco mpaka akapata daraja takatifu la upadre. Mungu amuongoze katika utume wake, awe chumvi na nuru ya ulimwengu, akaikoleze na kuiongoza dunia. Imeombwa na Francisco. Mkristo mmoja anawaombea marehemu Boniface Walazi, Isabela Samela. Mungu awapokee kwenye makao ya milele mbinguni. Hii ni nia ya Irene Walazi. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, anamwombea pacha wake Nelis Ndagile, Sefa, afya ya roho na mwili, ili aweze kumaliza vyema mafunzo yake, yeye pamoja na wote ambao wapo kwenye mafunzo hayo. Hii ni nia ya Mkristo mmoja. Anamwaombea marehemu Clemencia Katondo, Januari Katondo, Pelagia Nakazwe, Edward Nakazwe na Clemencia Januari wapumzike kwa amani. Ni nia ya Mkristo mmoja. Anawaombea marehemu Andrew Modesta, Zakaria, Chacha, Doris, Karen. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele. Ni nia ya Happiness Makungu. Anamshukuru Mungu kwa kuongeza mwaka mwingine yeye na mdogo wake Ngasa. Mungu awape afya tele. Anawaombea wagonjwa wote walioko majumbani na hospitalini, Rukia Musa, Justina Shabani, na Mungu awaponye maradhi yao. Anamshukuru Mungu kwa kumwezesha kuanza mwaka mwingine wa masomo. Anamwomba Mungu amwezeshe kufanya vizuri katika masomo yanayoendelea na pia awe na afya njema. Anamwombea baba yake mdogo apate pumziko la amani mbinguni, ni nia ya Mkristo mmoja. Anamshukuru Mungu kwa kuongeza mwaka mwingine yeye pamoja na mdogo wake, mama yake Rukia Musa na bibi yake Justina Shabani. Mwenyezi Mungu pia awajalie uponyaji hawa wagonjwa. Pia anamshukuru Mungu kwa mwaka mwingine wa masomo na anamwombea baba yake mdogo pumziko la milele mbinguni. Kwa ajili ya hao marehemu, raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Karibu Baba Askofu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, utujalie ili shughuli zozote za kidunia zisituzuie kufanya hima kumlaki mwanao, bali mafundisho ya hekima ya mbinguni yatufanye tuwe washiriki wake, naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9. Ee Yerusalemu, vua nguo za matanga na huzuni, uvae uzuri na utukufu utokao kwa Mungu milele. Jifungie nguo ya haki itokayo kwa Mungu, jipige kilemba kichwani cha utukufu wake aliye wa milele. Maana Mungu ataidhihirisha nuru yako duniani mote, na jina lako likaitwa na Mungu daima, amani ya haki na utukufu wa utauwa. Ondoka, ee Yerusalemu, usimame juu. Tazama upande wa mashariki, uangalie toka macheo ya jua hata mawio yake. Wanao wanakusanyika kwa neno lake yeye aliye mtakatifu, wakifurahi kwa kuwa Mungu amewakumbuka. Waliondoka kwako kwa miguu, wakikokotwa na adui zao, lakini Mungu amewarejesha kwako, wameinuliwa juu kwa heshima kama katika kiti cha enzi. Maana kwa maagizo ya Mungu kila kilima kirefu kitashushwa na milima ya milele, na mabonde yote yatajazwa katika nchi iwe sawa, ili Israeli aende salama katika utukufu wa Mungu. Nayo misitu na miti yote itoayo harufu nzuri imemtia Israeli kivuli kwa amri ya Mungu. Kwa kuwa Mungu atamuongoza Israeli kwa furaha katika mwangaza wa utukufu wake, kwa ile rehema ya haki itokayo kwake. Neno la Bwana.
Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu Mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Ndugu zangu, namshukuru Mungu wangu kila wakati niwakumbukapo. Siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu na sifa ya Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Ponsio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohane mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Neno la Bwana.
Pendwa vijana, Kristo tumaini letu, si leo ni siku maalum, siku ya pekee, siku ambayo sisi sote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, kwa wale ambao walikuwepo kwa kurudi salama, kwa wale wanaokuja mara ya kwanza kwa kupata nafasi hii, na kwa wengine ambao wanaendelea wamekuja hapa, tunawakaribisha sana Dodoma na hasa chuo kikuu hiki. Karibuni sana. Sisi pamoja na mapadri wote tumejiweka vizuri kuwapatieni huduma stahiki mnazozihitaji za kiroho. Hivi msihangaike wala kutetereka kwa nyakati zote mnapowapo hapa chuoni, kuhakikisha kuwa huduma zenu za kiroho zinaenda vizuri. Haijalishi mpo wengi kiasi gani, lakini basi mababa hapa wamejipanga vizuri kuwapatieni huduma. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, na tunapofungua huu mwaka huu, tunapofungua rasmi tendo kubwa namna hii la sadaka takatifu, niwatakieni wote heri na baraka katika kusoma na kuelewa na kuyaweka katika matendo yale mnayoyasoma. Lakini niwatakie pia heri na baraka katika kuisikiliza sauti ya Mungu inayowahitaji kufanya kitu katika maisha yenu hapa chuoni, lakini na nje ya chuo. Kwa hiyo karibuni sana. Leo tuko Dominika ya pili ya Majilio. Tumesikiliza masomo yetu, mimi nijikite zaidi katika ile somo la Injili kutokana na matukio mengi tulionayo leo. Na tukio la Injili tujikite katika hii figa muhimu ya Yohani Mbatizaji. Kumfahamu Yohani Mbatizaji ni nani, alikuwa wapi, alifanya nini? Yohani Mbatizaji yeye huyu alizaliwa kwa ahadi, ahadi aliyopewa Zakaria na mke wake Elizabeti. Natambua wazi kuwa Elizabeti na Zakaria walishapita umri wa kuwa na uzao. Sisi humu tu wengi tunaelewa kuwa biologically mtu anafika hatua fulani hawezi tena kuzaa, Hali hiyo ndiyo aliyokuwa ameipitia Elizabeti. Kwa hakutegemea katika maisha yake kupata tena uzao, ni kwa sababu Mungu ni mwema na mkamilifu katika ahadi zake, analosema analitenda, kama vile ambavyo akisema na sisi kwa namna yeyote ile anaenda kutenda lile ambalo amesema. Basi alimwambia kutokana na ibada zake Zakaria na utii na unyenyekevu wake Elizabeti, aliona wasiondoke hivi hivi, awapatie uzao, akawaahidia na ahadi ikaja kweli. Ndiyo kapata mimba Elizabeti ya huyu Yohani maarufu kama tunamuita Mbatizaji, kwa sababu ya kazi yake aliyokuja kuifanya. Yohani Mbatizaji na Bwana wetu Yesu Kristo wamepishana miezi tu katika kuzaliwa. Nasemekana waandishi wa maandiko matakatifu na wanaochambua wanatuambia ni miezi kama 6 hivi, kwa sababu kipindi kile ambapo Mama Bikira Maria alipopata habari ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ya kumpata mwana, yaani Yesu Kristo, tayari alipoenda kumtembelea Elizabeti alikuwa na miezi 6 ya mimba yake. Lakini kama hiyo haitoshi, Elizabeti na Maria wana undugu hawa, ni watu wa jirani, watu wanaofahamiana, watu wanaopendana. Ndio maana hata ilikuwa rahisi Elizabeti baada ya kupata habari njema ya kuwa Maria baada ya kupata habari njema ya Elizabeti kuwa ana mimba na sasa imeshakuwa kubwa, aliamua kwenda kumsaidia kazi mbalimbali. Na kwa sababu hiyo, kama wao walikuwa ndugu, pia Yohani Mbatizaji na Bwana wetu Yesu Kristo ni ndugu hawa, ni binamu hawa, wanapendana na wenyewe, wanaheshimiana na kuthaminiana. Yohani Mbatizaji anatambulika kama ndiye nabii wa mwisho katika Agano la Kale, lakini ndiye ambaye anajenga daraja zuri la kuunganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hakika katika Agano Jipya tutamtambua kama nabii Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia Yohani Mbatizaji alionja Agano Jipya, alikuja. Kwa hiyo yupo katikati hapo, kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, anafunga na kufungua kwa namna moja au nyingine. Yohani Mbatizaji anakuja na ujumbe. Katika ujumbe huo anasema yeye alikuja kuhubiri ubatizo wa toba na msamaha, na hasa huu ndio unaotaka tuongelee katika Dominika hii, toba na msamaha. Tunapoongelea toba na msamaha, wakati mwingine inaonekana katika lugha rahisi rahisi hivi, lakini ufafanuzi wa maandiko matakatifu unatueleza wazi kuwa toba na msamaha aliyokuwa akifanya huyu Yohane Mbatizaji ni kama vile katika lugha ya sasa, kwa kutumia Kigiriki cha wakati ule, tungeweza kusema metanoia. Metanoia maana ni kubadilika kabisa, sio kurudi tena. Ndio maana alichukua wakati mzuri na mkubwa wa kwenda jangwani kufunga, kusali, na tunaambiwa alikula nzige na asali wa mwituni. Huyu ndiye Yohane, anajitesa kwa ajili ya wengine. Yohane Mbatizaji anahubiri mabadiliko ya ndani katika nafsi zetu, katika mioyo yetu. Na watu wengi tunaambiwa walikwenda nyikani, walikwenda jangwani kumsikiliza Yohane Mbatizaji anavyohubiri, anavyofundisha, anavyowaomba watu wamgeukie Mungu. Na mafundisho yake yalikuwa mazuri, lakini yalikuwa makali. Yeye hakuwa na kuleta mzaa mzaa katika mafundisho. Kwake cheupe kilikuwa cheupe na cheusi kilikuwa cheusi. Hata wakati anapokuja Bwana wetu Yesu Kristo, ni huyu huyu Yohane Mbatizaji Ambaye anamtambulisha Bwana wetu Yesu Kristo anapokuja ulimwenguni. Tena kwa kumuona kwa mbali akiwa na wanafunzi wake, anawaambia, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Anamtambulisha katika namna hiyo, na wanafunzi wake wanamwangalia, wanampokea Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini haitoshi hivyo, Yohane Mbatizaji anakuwa ni mnyenyekevu mkubwa katika maisha yake, ananyenyekea. Sababu anaposema hivyo, anasema huyo ajaye kabla yangu, baada yangu ni mkubwa kuliko mimi, na wala sistahili kulegeza gidamu za kiatu chake. Ni unyenyekevu, ni upendo huo, ni amani hiyo ambayo anaiweka wazi kwa watu. Anatupa fundisho hata kwetu sisi, tunyenyekee, tusaidiane, tupendane. Yohane Mbatizaji baada ya mafundisho hayo yake yote, maskini wa Mungu anaishia katika kifo cha ajabu na anauawa kwa sababu ya kupenda na kutetea ukweli. Tunaelewa kisa cha kifo cha Yohane Mbatizaji ambacho kilisababishwa na kusema kwake ukweli kwa Herode aliyemuoa mke wa ndugu yake, na akamwambia sio sawa, akamchukua akampeleka gerezani. Na baada ya kumpeleka gerezani, ilipofika siku ya kuzaliwa kwake maarufu kama birthday, aliwaalika watu mbalimbali na watu wakaja na michezo yao mbalimbali, wakawa wanacheza. Binti yake naye akacheza, akamfurahisha Herode. Akaenda akamwambia kuwa chochote utakachokiomba mimi nitakupa. Mtoto maskini wa Mungu, innocent, hajui chochote. Sasa mimi nitaomba nini hapa katika umati mkubwa huu? Akaenda kwa mama. Mama anajua kuwa ana figisu na Yohane Mbatizaji, anajua hapa sasa, ndio penyewe hapa. Amwambie kuwa, akamwambia akupe sasa hivi kichwa cha Yohane Mbatizaji katika kombe. Anaenda anasema hivyo, na kwa aibu basi anawatuma watu wanamuua. Huu ndio mwisho wake Yohane Mbatizaji kwa kutoa ushuhuda wa maisha yake katika kusema ukweli. Tujiuliza sisi ni wangapi katika ulimwengu wa leo sasa tuko tayari kusema ukweli? Wachache sana. Ndio maana jamii yetu iko corrupted. Corrupted kwa sababu ya uongo mwingi ambao tunaufanya. Hakuna manabii kama kuna Yohane Mbatizaji waliosimama kweli kuupinga uovu wote na uongo unaoendelea kutendeka katika jamii yetu. Sisi kama vijana tunaalikwa kusimama kidete kuitetea imani, lakini zaidi sana tunaalikwa kuupinga uongo, na sisi wenyewe tuwe mabalozi wa kusema ukweli katika maisha yetu, kama vile Injili ya Yohane sura 8 mstari 32, kwa ukweli utawaweka huru. Kwa tuseme ukweli tupate uhuru. Kwa hiyo huyu ndiye Yohane Mbatizaji. Sasa anakuja na ujumbe wa kutubu, na sisi tupo katika kipindi hiki cha maandalizi ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wazi kuwa sisi tutafanya katika kipindi hiki, masomo yetu yanaelekea na yanatuelekeza juu ya kumpokea kwa mara ya pili mpaka tarehe 16. Kuanzia tarehe 17 masomo yetu yatatuelekeza kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara ya kwanza. Lakini je, sasa tunakaribia kuwa nusu ya kipindi hiki cha Majilio. Tumepiga hatua kiasi gani, wapendwa? Yohane Mbatizaji ameendelea kuunguruma ndani ya moyo wangu, kunihimiza kutaka kusafisha moyo wangu, kutengeneza njia, kama tulivyosikia vilima vile vya kiburi, uongo, wivu, dhambi mbalimbali ambazo zinatuzunguka. Hivi vilima vimeshasawazishwa katika kipindi hiki. Hayo mabonde hayo yamefukiwa, mabonde ambayo yanasababishwa na mambo mbalimbali ambayo tunayafanya sisi katika maisha yetu, mabonde ya uongo, mabonde ya wivu, Ambacho ni kiovu, je, tumeyafukia? Ni Yohane Mbatizaji sasa anatuomba turekebishe kabla tujampokea Bwana wetu Yesu Kristo katika sikukuu ya Krismasi, tufukie haya mabonde, tusafishe njia, tutengeneze barabara. Lazima tujitahidi kumpokea huyu buldoza Yohane Mbatizaji ambaye anasafisha hivi, na sisi pia tuwe kama yeye, tusafishe njia ili Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja apite katika barabara hiyo nzuri na njema. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wale ambao wamefuatilia pia kozi ya katekesi katika chuo chetu. Ni kitu kizuri na cha maana. Daima nimekuwa nikisema na kusisitiza kwa wengi kuwa tunahitaji makatekista wengi, na hata ninyi nyote hapa mngekuwa makatekista, bado nafasi zenu haziwezi kusema hivyo kuwa kumejaa, bado tutahitaji wengine zaidi. Kwa hiyo hawa ambao wamethubutu na wameanza kufanya utume huo mzuri, tunawashukuru na tunawapongeza na tunawaomba wautendee haki na kazi njema huo katekista walioupata. Katekista ni kila mmoja wetu unapaswa kufundisha, lakini pia lazima upitie kozi fulani inayokupambanua wewe na wengine ambao hawajapata kozi. Ndio maana tunawahimiza na kuwaomba, na isichukulike au itambulike kuwa au kufuatilia mafunzo ya ukatekista ni kama kupoteza muda, ni kama mtu ambaye hana jambo, ila ni kuongeza thamani katika kile ambacho tunakipata katika maisha yetu. Ndio kila kitu ambacho tunakifanya tunakiongezea, una add values katika kile ambacho tayari unacho. Kwa hiyo tuone wazi kuwa hawa wachache 40 tulionao wawe ni chachu kwa sisi wengi ambao tuko hapa na tunaoingia. Ongeza thamani ya elimu yako, kuwa ulipoondoka hapa UDOM ukuondoka tu na Bachelor of Education, lakini pia umeondoka na Bachelor of Education plus catechesis, diploma ya katekesi, au na baadaye unaweza ukaendelea ukajiendeleza mpaka degree mpaka masters na kadhalika. Kwa hiyo niwahimize na niwaombe kweli kuwa ninyi vijana, huu ndio wakati wenu, wakati wa kuchangamkia fursa za kiimani na wakati wa kuzipokea fursa hizo ambazo tayari zimewekwa mbele yenu, mjifunze na mpate. Mtakapofika kuwa na umri mkubwa kama wa kwetu, mtachagua hata kitu cha kusoma, lakini sasa hivi unaweza ukasoma vyote na usipate shida yoyote ya pekee. Kwa hiyo tumieni fursa hiyo nzuri na kubwa kwa kupokea nafasi njema hiyo ambayo ipo chuo mababa wetu wametupatia fursa hiyo na tuitumie kikamilifu. Baada ya kusema haya, niwatakieni ninyi nyote heri na baraka katika kipindi hiki cha Majilio. Tuendelee kufukia mabonde na milima yetu katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Wakati huu sasa ni wakati wa misio kanonika, ni ibada maalum ya kuwatuma makatekista, watatumwa na Baba Askofu kwenda kuhubiri. Sisi kama kanisa tunatumwa kuhubiri, tunatumwa kutangaza neno la Mungu. Basi makatekista hawa watakuja mbele ya Baba Askofu, nao watafanya kiapo chao mbele ya Baba Askofu. Katekista Alois Peter Minja, Katekista Anesus Katoto Emanueli, Katekista Arnold Ephraim Mushi, Katekista Beatus Lebangira Benedicto, Katekista Boniface Nicolaus Malimbu, Katekista Bonus Mendrat Mavanda, Katekista Francis Doto Jeston Mafende, Katekista Daudi Corneli Geoffrey Corneli, Katekista Dickson Usia Martini, Katekista Matthews Edward Kempeka, Katekista Eugene Emmanuel Saningo Kimari, Katekista Eugene Mwemezi Mugisha, Katekista Evelius Marcel Martini, Katekista Frank Marco Lumolumo, Katekista Geoffrey Otimari Chengula, Katekista Herman Emmanuel Kungu, Katekista Godfrey Isaac Mroso, Katekista Joel Masalu Sostenes, Katekista Geoffrey Jovenali Mutabazi, Katekista Majaliwa Sabas Roman, Katekista Michael Salamu Kayumba, Katekista Michael Sylvester Shayo, Katekista Paulo Jacob Atnas, Katekista Peter Nicolaus Peter, Katekista Petro Mchumi Msesa, Katekista Robert Titus Silvano, Katekista Shadrack Emmanuel Misemo, Katekista Thomas Ganai Kashinje, Katekista Thomas Petro Teofili, Katekista Wilfred Menasi Kisumbi, Katekista Jacob James Stefano na Katekista Zais John Nchimbi. Baba Askofu, tunaomba uwatume. Mmeshika Biblia zenu, kila mmoja au ameshika Biblia yake tunapokuwepo hapa.
Naomba tusimame wote kwa ajili ya tendo hili. Bwana awe nanyi.
Nawe
Jina la Bwana litukuzwe.
sasa na hata milele,
Msaada wetu katika jina la Bwana.
aliyefanya mbingu na dunia.
Tuombe. Ee Mungu, ulitujalia baraka zote kwa ufunuo wako. Tunakuomba ubariki Biblia hizi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili wote wazisomao wafikie kukujua zaidi, na kwa maarifa hayo wavutwe kukushuhudia katika maisha yao kwa maneno na matendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Pokeeni Biblia hizi takatifu, wasaidie kulisha waamini neno la Mungu kwa maneno na mifano ya maisha yenu, ili imani na mapendo viamke na kukomaa miongoni mwa watu.
Baba Askofu.
Utaanza kutoka jina lako alafu tutaenda kwa pamoja. Mimi
Mimi naahidi kwa hiari yangu bila kushurutishwa kuwa nitatumikia jumuiya ya parokia yangu nikiwa katekista. Ninaelewa vizuri umuhimu na uzito huu. Hata hivyo, ninataka kujitolea kikamilifu kwa shughuli zote zinazotokana na wito huu wa ukatekista. Katika kutekeleza wajibu wa wito huu, niko tayari kutimiza kikamilifu majukumu nitakayokabidhiwa, huku nikishirikiana na jumuiya ya parokia. Hivyo naahidi, huku nimeshika Biblia Takatifu, na Mungu Mwenyezi anisaidie.
Tunapokea ahadi yenu hiyo mliyoiweka mbele ya kanisa, na kwa ahadi hiyo tunawatuma mwende mkawe faraja kwa wanaoteseka, mkawafundishe dini wasiojua, mkapeleke upendo sehemu ambayo unakosekana, na kuweni kiunganishi kati ya mapadri na waamini wao, ili katika hayo yote Kristo aendelee kutukuzwa daima na neno la Mungu lizidi kustawi. Tunawatakia kila lililo jema.
Sasa katekista ni watu wa imani, tutafuata masomo.
Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye
Na mitume na wajumbe wako ili tufikie wokovu wa mwili na wa roho. Twakuomba. Utusaidie kutambua wajibu wetu wa kuwaongoza wenzetu kwako wewe Mungu Mwokozi wetu. Twakuomba. Uwasaidie wakubwa wa serikali kutambua kwamba wana wajibu wa kutayarisha hali ya taratibu na amani na kuwawezesha raia kuishi kwa amani na uelewano. Twakuomba. Utuangazie na kututayarisha kuondoa vikwazo vinavyoziba njia ya kufikia wokovu. Twakuomba. Uwapokee kwenye hali kamili ya wokovu marehemu wetu waliojibidiisha kuwatayarishia wenzao njia ya wokovu. Twakuomba.
Ee Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu Baba Mwenyezi, wewe ndio mgawaji wa neema na baraka na karama mbalimbali. Nakuomba upokee haya maombi yetu tuliyoyaweka mbele zako, na uwapokee hawa makatekista wetu ambao wamejitoa kwako katika utume, ili wanapofanya kazi hiyo wakutangulize wewe katika yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa tuwashangilie makatekista wetu.
Kama mtakumbuka Dominika iliyopita katika vigango vyetu tulipata wageni kutoka kwa Baba Askofu Mkuu na Askofu Msaidizi, na walihamasisha kwa habari ya mchango kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu la kichungaji pale jimboni. Na walipohamasisha kila kigango, wale ambao mlihudhuria walituomba sana leo hii utoaji wetu uwe tofauti, kwa maana ya kwamba basi adhima hiyo iweze kutimia. Kwa hiyo kwa dakika mbili namkaribisha mmoja wa waliohamasisha Dominika iliyopita atukumbushe tena.
Wapendwa wana wa Mungu na familia ya Mungu, kama ambavyo amekwisha kutueleza Baba Paroko na kama ambavyo Jumapili iliyopita tulijaribu kuongea, nipo mbele yenu tena kwa sifa na utukufu wa Mungu kuwakumbushia yale ambayo Mama Kanisa anatuomba sisi sote tushiriki kwa ajili ya kujengea Mungu jengo la kichungaji hapa jimboni, mahali ambapo maaskofu wetu watapata sehemu ya kukutana na Wakristo wenye shida mbalimbali, wenye furaha mbalimbali, lakini mahali ambapo sisi sote tutapata huduma zile za msingi katika kanisa, hususan za kiutawala, kanuni na nyinginezo nyingi kwa pamoja. Ni dhahiri kwamba kwa muda mrefu tumekuwa hatuna jengo la kudumu la utawala na kichungaji.
Na sasa hivi kwa neema ya Mungu tumepata askofu mkuu na askofu msaidizi, na wote wanahitaji kuwa na ofisi za kutosha kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya shughuli ambazo wanazifanya kwa ajili yetu sisi sote. Kwa sasa hivi kwa kweli hali tulionayo, nafasi haipo ya kutosha. Lakini pia kuna vikundi mbalimbali vya kitume, tuna halmashauri ya walei na wenyewe pia vile vile kwa sasa hivi hawana ofisi. Mama Kanisa anaona kuna umuhimu wa mimi na wewe kutumia fursa tulionayo leo hii tukimtazama Mama Bikira Maria aliyejitoa sadaka kikamilifu hata akakubali kuwa mama mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi tukapata kukombolewa. Tunaalikwa kujisadaka kama mama yetu alivyojisadaka. Kipekee kabisa tuingie ndani ya mioyo yetu, tuone umuhimu wa kushiriki, wa kujenga jengo hili, wa kushiriki na kanisa lote kukamilisha hili jengo ili litumike kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nikuombeni kwa heshima ya Mungu na kwa ajili ya heshima ya maaskofu wetu, kila mmoja ainuke pale alipo kwa moyo wa shukrani, akimtukuza Mungu, akishangilia, akifurahi kwamba hakika nimepata fursa ya kushiriki katika ujenzi wa jengo la kichungaji la Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, na nimeweka hapo alama.
Sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba sala na dhabihu zetu sisi wanyonge zikutulize, na kwa kuwa mastahili yetu hayatoshi kitu, ututie shime kwa rehema yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale, hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako ukisema bila mwisho.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, umevitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru,
Akitwaa kikombe na alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema,
twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana,
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Fransisko Xaveri msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu mkuu Beatus Michael Kinyaiya, na askofu msaidizi Henry Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia akiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani.
Ni wakati wa komunyo, wakati wa kumpokea Bwana. Basi Wakristo waliojiandaa watampokea Bwana Yesu Kristo hapa mbele na katika sehemu za nyuma kule watatuongoza, watu watatufikia ili tuweze kukomunika kwa ibada. Karibuni.
Ondoka e Yerusalemu, usimame juu, tazama uione furaha inayokujia kutoka kwa Mungu wako.
Kuyapima kwa hekima malimwengu na kuambatana na mambo ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wa kwanza ni Katekista Beatrice Rafael Kileo.
Pigieni makofi.
Vigelegele na makofi. Katekista Clementina Sanka Stephen. Pigie makofi na vigelegele. Katekista Egidia Edmund Tara. Katekista Hilda Dionisi Malaba. Katekista Petronia Ephraim Ng'ambo. Katekista Sabina Justin Emil. Katekista Vaileti Beatus Mlingi. Katekista Veneranda Laurent Magese. Katekista Abel Masilangilia Robert. Katekista Achilleus Tibihika Charles. Katekista Adolf Alois Hamisi. Katekista Almachius Alinda Ignatius. Katekista Alois Peter Minja. Katekista Anesius Katoto Emanueli. Naona huyo hayupo. Katekista Arnold Ephraim Mushi. Katekista Beatus Rwebangira Benedicto. Naona naye hayupo. Katekista Boniface Nicolaus Malimbo. Katekista Bonus Mendrat Mavanda. Katekista Brasius Dr. James J. Mafende. Naona naye hayupo. Katekista Daudi Korneli naye simuoni. Katekista Dickson Busia Martini naye hayupo. Katekista Elmachus Edward Kemjenda. Katekista Emmanuel Saningo Kimai. Katekista Eugene Mwemezi Mugisha. Katekista Evelius Marcel Martini. Katekista Frank Marco Rumorumo. Naona naye yupo. Katekista Geoffrey Otimar Chengula. Katekista Godfrey Isaac Rosso. Katekista Herman Manuel Hungu. Naye naona hayupo. Katekista Joel Masaru Sostenes. Naona naye hayupo. Katekista Geoffrey Jovenal Mtabazi. Katekista Majaliwa Sabas Roman hayupo. Katekista Michael Salanga Kayumba. Katekista Michael Sylvester Shayo. Katekista Paulo Jacob Atlas hayupo.
Katekista Peter Nicholas Peter hayupo. Katekista Petro Mchumi Lusesa. Katekista Robert Vitus Luvanda hapatikani. Katekista Shadrack Emmanuel Miseno. Katekista Thomas Ganai Kashinde. Katekista Thomas Petro Theophile. Katekista Wilfred Menas Kisumbi. Naye. Katekista Jacob James Stefano. Katekista Zais John Chime. Baba Askofu, tunakushukuru. Kwa taarifa kifupi ni kwamba hawa makatekista 44 waliohitimu mwaka huu wanafanya idadi ya makatekista 81 ambao wamekwisha hitimu katika chuo chetu cha Mtakatifu Francisco Xaveri UDOM. Na makatekista hawa wamefaulu vizuri na chuo chetu kimefaulu kwa daraja B kama ilivyokuwa mwaka jana. Mwaka jana tulibahatika vijana watatu walibahatika kuwa vijana wanafunzi bora waliopokea tuzo za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na mwaka huu tunategemea mmojawapo atapata zawadi hiyo, Mungu akipenda. Labda anaweza akafika hapa mbele akamsalimia Baba Askofu akapata mkono wa baraka ili mambo yaendelee. Aliye hapa Egidia Edmund Itara amepata alama A katika masomo yake. Na tunapoelekea tunaenda kwa hatua ya kutoa kozi ya diploma, jambo ambalo linafanya. Ninawashukuru mapadre wenzangu tunaofundisha pamoja, na hapa yupo Padre Felix Mshobozi, yeye ni mtaalamu katika teolojia ya maadili na yeye ni mmojawapo wa wakufunzi, na mapadre wengine. Tuko takriban mapadre 12 ambao tunachukua masomo haya kuwafundisha hawa vijana wetu ambao kwa kweli wanapata kitu kilicho kizuri, kwa sababu wanafundishwa na watu walioandaliwa vizuri na kanisa, na wao tunategemea wafundishe vizuri. Lakini hawa wenyewe kabla, wakati wanapokuwa katika masomo, huenda katika parokia mbalimbali nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya field yao, na tunapokea ripoti kutoka kwa mapadre wa huko, na wao vijana wanakuja wanashuhudia vizuri jinsi wanavyopokewa na kanisa. Kwa tunashukuru sana. Tunashukuru wengine kati ya hawa, wengine wana hawajafika kwa sababu walishahitimu masomo yao, wameshaanza kufanyia kazi shughuli hiyo. Wengine wamepewa vigango, wengine wamepewa majukumu katika shule wanazofundisha, lakini wanafundisha kwa umakini. Na sisi tunaendelea kuwalea kwa sababu hata wakitoka hapa bado tunabaki na contact nao, na hivyo wakitaka matilio fulani tunaongeza ili waendelee kuwa na ujuzi. Baba Askofu, tunashukuru sana. Tunashukuru kanisa ambalo limewapokea vijana hao. Asante sana.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Askofu atakuja mbele na tutapiga baadhi ya picha. Mapadre tuje pale mbele kwa ajili ya kuchukua picha na Baba Askofu. Alafu makatekista na mwenyewe tuwai, tutapata picha ya ukumbusho.